Rais William Ruto alionywa mapema na Nabii William Kabogo. Nabii William Kabogo alimwonya William Ruto kabla achaguliwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, ya kwamba Mheshimiwa William Kabogo, gavana wa Kiambu, alimwonya Ruto, usipofanya matakwa ya wananchi wa Kenya, ya kwamba utajuta kushinda rais wowote aliyechaguliwa hapa Kenya. Na hatimaye yale yote Mheshimiwa Kabogo alisema ilimkuta Rais William Ruto bila kupingwa. Ni mambo yapi Mheshimiwa Kabogo alimuonya William Ruto? Tusiandike kwenye mate, wino ipo. Tazama haya matokeo.
Niwachanue hawa, niwachanue hawa. Jameni, Mheshimiwa Gachagua na ndugu William Ruto, my namesake, tusipotekeleza maneno tumesema hapa na Kiambu na kwengine, 47 forums, tusipotimiza, hakuna watu watafukuzwa kwa serikali haraka kama sisi. Na mimi nataka nirudie, hakuna watu watafukuzwa haraka kwa sababu Wakenya siku hizi ni wajuaji, kuwapeleka nyumbani one time. So we must continue the conversation hata baada ya hizi forums. Tukijaliwa tuweze kuchukua usukani, we must continue this conversation every 6 months. Tunaangalia monitoring and evaluation, tumefika wapi. Sijui kama hiyo inawezekana. Otherwise tutafukuzwa. Otherwise, hebu nataka nione ni wangapi wanakubaliana na mimi. Ndio hapo mimi husema mimi si mchawi wala si mnabii, lakini huona. Tukitekeleza haya, we will have no need to come and campaign again. Umesikia watu wanasema hapa, nafikiri ni Elijah, ati tukichagua sisi huonekana 3 months before elections. I want to tell you from the bottom of my heart, the commitment William Ruto has, sio yule wa kuja ati 3 months before elections. William Ruto will be with you from day one all the way to the end of 5 years. Na akituangusha, basi atufanye vile anafanywa, na yeye atafanywa hivyo hivyo baadaye. Kama tunaelewana? Tunaelewana? Harambee! Harambee! Ongeza jibebe, harambee!
Huyu ni gavana wa Kiambu, William Kabogo. William Kabogo alimwonya William Ruto ya kwamba usipofanya matakwa ya wananchi wa Kenya, watakutimua, watakutuma nyumbani, watakuvuruga, watakupiga na majembe bila kujali ya kwamba wewe ni rais wao. Kuna nini? Rais William Ruto alikuja na ahadi chungu mzima, ahadi nzuri, ahadi nono, ahadi tele kwa wapiga kura wa taifa la Kenya. Lakini baada ya kuchaguliwa Rais William Ruto, yote iliambuliwa patupu kwa sababu hujuaji ya serikali lake kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Je, ni nani atakaye msaidia Mheshimiwa William Ruto? Haipo wala hatawahi kuwepo, kwa sababu Wakenya wamekuwa wajanja kuliko Rais William Ruto. Mheshimiwa William Ruto aliadaa Wakenya ya kwamba hatahusika moja kwa moja kukaribisha upinzani ndani ya serikali lake, ambapo Mheshimiwa William Ruto ametekeleza kinyume na matarajio ya wale wapiga kura. Jambo lingine la pili, Mheshimiwa William Ruto aliahidi walipa ushuru wa Kenya kwamba atapunguza gharama ya ulipaji ya kodi kwa wananchi, ambapo Rais William Ruto amefanya kinyume, akaongeza ushuru maradufu. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais William Ruto aliahidi Wakenya hakuna yule ama Mkenya yoyote atakaye shikwa kiholela bila kujulikana ni na kina nani wanamshika, Ambapo serikali lake Mheshimiwa Rais, serikali ya Rais William Ruto ametekeleza kinyume na matarajio ya Wakenya, kwa sababu kuna wengi waliopotezwa na watu wajulikani na wakina nani. Ya tano, Mheshimiwa Rais William Ruto alisema ya kwamba kuna siku Mkenya yoyote hatakayobomolewa nyumba yake bila kuambiwa mahali popote anapelekwa ama mahali popote anaenda kuishi kabla anatafutiwa makao maalum ya kudumu. Serikali ya Rais William Ruto ametekeleza kinyume na yale ahadi aliyoambia wakazi wa jiji kuu wa Nairobi. Wengi wamebomolewa nyumba kule Machakos, wengi wamebomolewa nyumba kule Kakamega kwa ajili ya mambo ya affordable housing. Je, iendi kawa Mheshimiwa William Kabogo alikuwa nabii ya William Ruto? Kumbuka ya kwamba William Kabogo na William Ruto leo hawakutani mahali popote. Kisha na maana utapeli wa kisiasa, ujanja mwingi, ukosefu ya umakinifu kwa yale ahadi Mheshimiwa Rais aliyetangaza mbele ya Wakenya. Ni nani atakaye kuja kumsaidia Mheshimiwa Daktari Rais William Samoei Arap Ruto? Jambo la sita, Mheshimiwa Rais William Ruto Daktari aliahidi Wakenya ya kwamba akifanikiwa kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya hataruhusu yale madhila, yale vurugu, yale fitina jinsi aliwekewa na mtangulizi wake Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, ya kwamba alisema kwamba hataruhusu naibu yake kusumbuliwa, kugandamizwa, kushikwa, kudhalilishwa na kuangaishwa kama rais wa Kenya, ambapo Mheshimiwa Rais amefanya kinyume. Naibu Rais Rigathi Gachagua anahangaishwa vilivyo na serikali na wandani na marafiki ya Rais William Samoei Arap Ruto, ambapo wengi wanaona ya kwamba ni ulipaji ya kisasi. Je, ni nani anaweza kuamini William Ruto? Wengi wamesikika wakisema ya kwamba Mheshimiwa Rais is a one term president, ya kwamba yeye ni rais wa muhula mmoja. Je, Kabogo ni nabii? Je, Kabogo ni mganga? Je, Kabogo ni nani? Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, nipe support ya kusubscribe. Asanteni sana.